Tumewaita hapa kuwapa taarifa kubwa kwamba Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na Jumuiya ya Wanazuoni na Mawasiliano ya Nchi za Afrika Mashariki, yani EACA kwa Kiswahili, kwa Kiingereza ni East Africa Communication Association ambayo inajulikana kama EACA. Kuna fursa ya kutangaza kuwa kutafanyika kongamano la 14 la Jumuiya ya Wanazuoni wa Mawasiliano Afrika Mashariki, moja ya kongamano kubwa sana barani Afrika. Kongamano hili la EACA linategemewa kufanyika kuanzia Agosti tarehe 28 hadi Agosti tarehe 30 katika ukumbi huu huu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa Chuo Kikuu Tanzania. Kongamano hili la EACA linatumika kama jukwaa muhimu kwa wanazuoni, watafiti na pia watendaji wa sekta ya mawasiliano na habari na vyombo vya habari katika nchi za Afrika Mashariki, barani Afrika na kwingineko duniani. Mojawapo ni kukutana, kubadilishana uzoefu, kubadilishana mawazo, kukuza ushirikiano unaochangia maendeleo katika sekta ya habari kwa ujumla. Zaidi ya hayo, kongamano hili linatarajiwa kuwa tukio muhimu katika kujadiliana juu ya masuala mbalimbali yanayozihusu sekta za mawasiliano na vyombo vya habari katika bara nzima na duniani kwa ujumla. Mada yetu kuu ya kongamano hili la 2024 la EACA itakuwa ni Afrika na mjadala wa kimataifa kuhusu mawasiliano ya vyombo vya habari. Ni matumaini yetu kwamba zaidi ya washiriki 300 wakiwemo wanataaluma, watafiti, wahariri, wamiliki wa vyombo vya habari, wanahabari na hata maofisa wa serikali na taasisi binafsi toka kila pembe ulimwenguni watahudhuria kongamano hili kubwa la kimataifa, ikiwa ni fursa muhimu ya kubadilishana uzoefu kuhusu maendeleo kwenye taaluma yetu hii ya habari. Miongoni ya wahudhuriaji hao wapo ambao ni wanachama wa EACA na wapo ambao si wanachama. Kwa maana hiyo, hili kongamano liko kwa ajili ya wote, wanachama na sio wanachama. Tunawakaribisha sana. Kongamano hili la 14 la EACA linajumuisha pamoja na mambo mengine hotuba mahususi, mijadala ya jopo, mawasilisho mbalimbali pamoja na ripoti za tafiti, yote yakilenga kuangazia nafasi ya mawasiliano na vyombo vya habari katika maendeleo ya Afrika katika muktadha wa kimataifa. Kando ya manufaa ya kitaaluma na utendaji kazi, kongamano hili linatoa manufaa mengi sana kwa wasomi na watendaji wa vyombo vya habari kama ifuatavyo. Kwanza, fursa za kutambuana na kuungana kitaaluma. Kongamano hili linaleta fursa ya washiriki kuwafahamu watendaji na wanazuoni au watafiti katika sekta ya habari na kuona namna gani wanaweza kushirikiana siku zijazo katika kusukuma mbele gurudumu hili la maendeleo kwenye taaluma zetu. Pili, fursa ya kubadilishana maarifa. Washiriki watapata nafasi au fursa ya kubadilishana maarifa, iwe ni za kiutendaji kazi ndani ya vyombo vya habari vya ndani na vya nje au ndani ya habari za mawasiliano kwenye taasisi za serikali na zile za binafsi, au taarifa za kitafiti ambazo zinafanyika katika eneo na nyanja fulani kwenye sekta yetu hii. Pia wataweza kupata maendeleo ya kitaaluma. Kongamano hili litaimarisha ujuzi, kupanua maendeleo ya kitaaluma na kupata elimu na maarifa mapya ambayo yanaweza kutumika katika kuharakisha maendeleo katika taaluma za habari na mawasiliano. Lakini kuna fursa pia kama wataalamu kuonekana na utambuzi.
Kongamano hili ni fursa kwa watu mbalimbali, wawe watafiti wanaofanya utafiti au walishafanya tafiti na miradi ya sekta ya mawasiliano na habari, wananufaika na hadhira hii ya kimataifa. Wanapokutana wanatambulika na watu mbalimbali na hivyo kuweza kukuza taaluma yao na kukutana na watu mbalimbali ambao wanaweza wakafanya tafiti kwa pamoja. Hilo ni jambo kubwa na muhimu. Lakini lingine ni ushirikiano, kwa kuwa tutakuwa na watu kutoka mataifa mbalimbali, ndio tumesema fursa hii itaweza kutengeneza ushirikiano baina ya wanahabari na wanataaluma binafsi au baina ya taasisi moja na nyingine katika kubadilishana maarifa na uzoefu katika utendaji kazi wetu wa kila siku. Kwa hiyo hizo ni fursa mbalimbali ambazo watu watakaoshiriki wataweza kuzikuta na kukutana na watu mbalimbali, watu magwiji katika maeneo yao ambao wanawasoma, lakini kwa hapa wataweza kuwaona na kushirikiana nao, na hatimaye tunatarajia waweze kuwa na mahusiano ambayo yatajenga hii tasnia yetu ya habari. Katika kongamano hili, waandishi wa habari pia tunawaalika kushiriki pamoja na wengine katika nyanja za mawasiliano na tasnia ya habari nchini na duniani kote kwa ujumla. Tayari hapa tulipo, Dr. Mkoko ambaye ndio mratibu ameshaanza kupokea taarifa za watu mbalimbali ambao wataweza kushiriki nasi wa kimataifa. Ameshapata watu kutoka Kenya, Uganda, Afrika Kusini, Rwanda, Burundi, Uingereza, Marekani, Ujerumani, China, Norway pamoja na Sweden. Na uhakika nikimaliza hii kuna wengine watakuwa tayari wamesha leta taarifa. Kwa maana hii tunatumaini kwamba watakuwepo wengi zaidi ambao wataendelea kuthibitisha ushiriki wao kadri siku zinavyokwenda, kwa kuwa muda bado upo wa kutosha. Kuanzia sasa mpaka mwezi wa 8 kuna muda. Kwa hiyo tunatarajia wengi zaidi wataweza kushiriki na hatimaye kongamano letu litakuwa la kimataifa, lakini zaidi ya hapo tutapata nafasi ya kubadilishana mawazo ambayo ndio lengo ili kuweza kukuza tasnia yetu hii. Zaidi ya hapo pia tunawaalika wafadhili kuungana nasi katika kuunga mkono tukio hili muhimu ambalo ni muhimu sana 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 na kubwa katika kukuza ubora wa taaluma na maendeleo katika masuala ya mawasiliano na vyombo vya habari. Kwa maana hiyo mimi niko hapa ninaomba tuungwe mkono na wafadhili mbalimbali ili kuweza kuhakikisha kwamba hili kongamano letu tunalifanya kwa uweledi na kwa uzito kutokana na jinsi lilivyo. Kwa maana hiyo tunahitaji nguvu, tunahitaji kushikwa mikono na wafadhili mbalimbali, lakini pia katika kutufadhili au katika kuwa partners katika hii shughuli yetu kuna fursa mbalimbali zitakazopatikana na za viwango mbalimbali ili hao wafadhili wetu wataweza kuonekana katika sehemu mbalimbali kwenye huu mkutano. Kwa hiyo nakuja tena nikiomba kwamba tunaomba wafadhili wajitokeze ili tuweze kuhakikisha hili kongamano linakuwa tu sio la Tanzania bali la kimataifa kama jinsi lilivyo.